Simba hivi sasa ni kuona klabu yao ikiendeshwa kama ilivyo Yanga Sports Club kwenye mfumo wa wanachama na mashabiki.
Ndio.
Mashabiki wengi wa Simba wanatamani sana kuchangia klabu yao kwa njia hiyo kama wafanyavyo Young Africans. Umeelewa vizuri eh?
Yeah?
Sasa kama wafanyavyo Young Africans, kama wafanyavyo watani wao wa jadi.
Kama ndio.
Na Simba walishatangaza hadi nafasi ya kumtafuta mkurugenzi wa wanachama, ila hakuwa au haikuwa na mwendelezo tena, na taarifa za ndani zinaelezwa kwamba mwekezaji hataki huo mfumo wa wanachama wake kuchangia.
Ah, huo mfumo wa wanachama kuchangia, mwekezaji hataki.
Hautaki. Sawa eh?
Mm. So wanamsaidia.
Sasa ndo hataki sasa. So cha msingi hapa tutafute wanachama, mashabiki wa Simba, tuone nao wanasemaje.
Ah. Mm.
Mwekezaji hataki,
Nasikia sasa tumpigie mmoja wanachama hapa.
anataka hela au anatoa yeye.
Aggy, Aggy, Aggy Simba, habari za asubuhi.
Salama, mambo vipi?
Mambo mazuri, unaendeleaje?
Salama, tunamshukuru Mungu.
Tuko na wewe live hapa Aggy, na nimedokezwa hapa kama wewe ni mmoja wa wanachama ambao mnaitakia mapenzi mema klabu yenu ya Simba na mnahitaji mfumo mzuri wa wanachama kuchangia mapato klabu kama wanavyofanya wapinzani wenu Yanga Afrika. Hebu tusaidie, mnataka ikae kae vipi ili mridhike na mfumo?
Inawezekana mfumo wetu ni tofauti na mfumo ambao wanautumia Wanayanga, lakini nakumbuka hata katika mikutano yetu mikuu ya Simba.
Ndio. Una radio hapo Aggy eh?
Hapana, hapana, mimi nasikia kwamba kwako.
Okay, nasikia kama kuna mwangwi, umeweka loudspeaker eh?
Okay, hapo unanisikia vizuri?
Twende kazi Aggy.
Inawezekana mfumo wetu na Wayanga ni tofauti, lakini nakumbuka kipindi ambacho Senzo alikuwepo Simba, ali introduce huo mfumo ambao sasa hivi wanautumia Yanga kuandikisha wanachama nchi nzima.
Mm.
Mfumo wao huo wanaotumia ni tofauti na sisi kwa sasa, lakini nakumbuka kwenye mkutano mkuu wa wanachama wa Simba, katika vitu ambavyo vilikuwa vifanyike ni kuandikisha wanachama wapya. Ukiangalia wanachama wa Simba wengi ni wa zamani. Kwa hiyo mfumo mpya wa kuandikisha wanachama hasa huu wa kuingia kwenye hisa haujafanyika kwa miaka mingi. Kwa hiyo ukiangalia kitu anachokifanya wana Yanga ni kitu kizuri. Hakuna kitu kizuri kama mtu una support klabu ambayo angalau ndani yake na wewe kuna kitu unajulikana au una kitu ambacho kinakufanya wewe utambulike kuwa ni shabiki wa hiyo timu au ni mwanachama wa hiyo timu. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wanachokifanya kwangu mimi naona ni kitu kizuri na ni mfumo ambao ni mzuri, kila mtu anaweza kuisapoti timu yake kwa namna yoyote ile. Lakini kwetu pia ilikuwepo na ahadi zilikuwepo za kuandikisha wanachama, za kuleta wanachama wapya, lakini haikuweza kufanyika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mfumo huo wanaotumia Yanga ni mzuri, na kwa kweli hata ukiangalia kile wanachokifanya for real, yani kwa wakati mwingine wanasema maendeleo hayana chama, so tunasifia, tunaona ni kitu kizuri, lakini kwa upande wetu unaona watu wanakuwa wanyonge kwa sababu bado hawawezi kuwa na nguvu ya kuweza kuisemea klabu yao, kwa sababu wengi ambao wako kwenye klabu ambao wana uwezo wa kuisemea tayari ni watu ambao ni wa zamani, yani ni watu ambao hakuna ile damu mpya na damu changa.
Mm.
Kwa hiyo for real, kwa mfumo wa uandikishaji wa wanachama au kuleta wanachama kuchangia mapato kwenye klabu, mi nimeupenda mfumo wanaotumia Yanga yo. So nilitamani hata na sisi kungekuwa na mfumo wa at least kama huo, au hata kama ni mfumo mwingine, lakini wa kuingiza wanachama wapya na namna gani wanaweza kuisupport timu yao.
Na Aggy, nyinyi mmekuwepo kwenye hii timu muda mrefu, mnazunguka na timu kwa dodosa na pengine ufahamu wako, nani hautaki huu mfumo ambao ndio mfumo unaotumika wa kuchangia club hii ya wanachama? Nani hautaki huu mfumo sasa?
Kama kwa mfano naweza nikazungumzia mwenyekiti alivyokuwa anaingia madarakani, katika vipaumbele vyake ni kuandikisha wanachama. Sasa mpaka sasa hivi katika vipaumbele ambavyo hajavitimiza ni pamoja na hii hapo ya kuandikisha wanachama. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho kinamfelisha, maybe mfumo unamfelisha au kuna kitu chochote kile ambacho kinamfelisha kufanya hicho kitu ambacho alipaswa kufanya au alisema atakifanya, alafu hakifanyiki mpaka sasa. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa. Alafu pia kama unakumbuka kipindi cha nyuma wakati Senzo alikuwepo Simba, CEO, kulikuwa na mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Nakumbuka kipindi hicho alikuwa anaitwa, I mean, Somebody Mbaga ya Shimbaga alikuwepo.
Ashimbaga. Ashimbaga.
Katika kitu ambacho walichokuwa wanataka kufanya ni huu mfumo huu wanaotumia Yanga. Nafikiri baada ya Senzo kutoka aliupeleka Yanga, sasa hivi wanaupractice. Kwa hiyo nashindwa kusema nani anafelisha nani, kwa nini kuna feli, lakini kwa sababu ahadi ilitolewa na aliyetoa ahadi bado yupo ni mwenyekiti. Kwa hiyo tunaweza kusema yeye kwa upande wake ndo alipaswa kusema kwa nini mfumo unafeli wa kuweza kuandikisha wanachama wa Simba, kuja kuleta wanachama wapya. So kwa upande wangu mimi nafikiri mwenyekiti ndo mwenye anayeweza kujibu why huu mfumo unafeli, na kama kuna kitu kilikuwa kinamfelisha, nafikiri kwa katiba ya Simba, kwa mfumo ambao upo alitakiwa kurudi kwa wanachama, kwa sababu wanachama ndio wenye 51%. Kwa hiyo alipaswa kurudi na kuambia wanachama kuna kitu kinafelisha, then kiweze kufanywa marekebisho. Mimi kwa upande wangu nikiambiwa niseme nani kafelisha, nitasema mwenyekiti. Yeah.
Lakini mashabiki na wanachama mlibadilisha katiba. Haya yote yanafanyika ndani ya katiba. Sasa hapo inakuwaje?
Sasa kama vinafanyika ndani ya katiba, nafikiri hata kwenye mkutano wa mwisho kitu ambacho pia kilizungumzika ni hicho hicho cha kusajili wanachama wapya. Kama ni katiba, nafikiri katiba inaruhusu kusajili wanachama wapya. Sasa kama kinafeli Millard nani, I mean, tunarudi pale pale kwamba kitu gani kinafelisha. Kama ni katiba, kama tatizo ni katiba, basi wanatakiwa warudi kwa wanachama waseme kwamba katiba na hivi. Tutashangaa leo Simba sidhani hata kama wanachama walioandikishwa wanafika hata 5,000 6,000. Yaani hiyo sina uhakika sana, lakini wale wanachama ambao wako hai. Kwa hiyo wanachama wengi ni wa zamani tayari, wengine wameshakuwa wazee, wengine Mwenyezi Mungu alishawachukua. Kwa hiyo yani inakuwa wamebaki watu wachache, ule mfumo rasmi haupo na hatuna hata mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, ambako tunakumbuka kipindi cha nyuma waliita watu wakafanyishwa interview na vitu gani, lakini mpaka leo hatuoni kama kuna mkurugenzi wa wanachama na mashabiki ambaye yeye nafikiri hiyo ndo kazi ambayo inamhusu kwa asilimia kubwa, na hakuna mpaka sasa hivi kilichofanyika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama ni katiba, hizi ahadi zisingekuwa zinatolewa, maanake katiba inaruhusu, ni watu wameshindwa kutimiza wajibu wao nafikiri.
Kwa hiyo kwa kifupi, unaona kama klabu inapoteza mapato ya moja kwa moja kutoka kwa wanachama wake, sio?
Sana sana. Wanaweza wakawa wanabaki kusema kwamba wanaingiza mapato kupitia watu kununua jezi maybe na vipato vya uwanjani, lakini hilo la wanachama kuchangia klabu yao kwa asilimia kubwa, mimi naona kwa sababu kwanza sasa hivi ukifuatilia wanasimba, mashabiki, nazungumzia mashabiki, achana na wanachama. Nikizungumzia mashabiki wa Simba sasa hivi nchi nzima leo kila shabiki ukimuuliza anataka kuisupport timu yake. Nafikiri sisi tuna ile passion ya kuisupport Simba au ya kutoa pesa kuliko hata upande wa pili. Hata wangeweka kiasi gani watu, kwa sababu mtu anataka kunini, anataka kusupport timu yake, anataka timu yake imjue, imtambue, lazima atafanya hicho kitu. Angalia kwenye ile miradi ambayo ni ya mabenki ambayo watu wanaandikisha, wanaenda benki, sijui wanafungua akaunti, wanaenda kuandikisha wanachama, sijui mashabiki na nini.
Unaona kabisa watu wanavyojitoa na watu wako wengi, matawi yanataka kufunguliwa nchi nzima ili uweze kufungua tawi, watu wanaenda kwenye hayo mabenki na mambo mengine. Unaona kabisa watu wana ile nguvu na wanataka kuendelea kuisupport timu yao, lakini hakuna watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi, hakuna watu ambao wanaweza kufanya Simba ikaingiza mapato kupitia hao watu. Sasa tunashindwa, unajua unashindwa kuelewa, unajiuliza maswali kwa sababu katika vitu ambavyo Simba inatakiwa ijivunie ni kuwa na mashabiki ambao wanapenda timu yao, lakini kwa kiasi kikubwa hawawezi kuwatumia hao mashabiki ili waweze kuingiza kipato. Wakati mwingine tusingekuwa tunalalamika kuna kitu fulani hivi, kuna vitu fulani hivi, kuna vitu haviendi sawa, lakini tayari mashabiki wangekuwa na cover au wanachama wangekuwa na cover vitu vingi kwa kuingiza vipato.
Lakini
Yeah.
amchangii, lakini tajiri anatoa, usajili unafanyika. Hatujaona kama kuna siku Simba wamekuja mbele wakisema tunataka, tumepungukiwa. Huoni sasa mmesaidiwa penginepo?
Hapana. Unajua, ili uwe na nguvu ya kuweza kuisemea timu yako, au kama kuna kitu kibaya kimetokea kwenye timu yako, ili uwe na nguvu ya kuisemea ni pamoja na kuisupport timu yako, kwenda viwanjani, kulipia ada za wanachama, na kununua jezi na mambo mengine ambayo yanahusiana na hivyo, ili uwe na nguvu ya kuweza. Huwezi tu ukasaidiwa kila siku. Hata sisi wenyewe tunataka kuisaidia timu yetu ili timu yetu iweze kufika hatua ya mbali zaidi. Kuna vitu kwenye timu bado havijakamilika, kama timu kubwa, timu bora barani Afrika inahitaji bado vitu vingi, lakini kupitia wanachama na kupitia ada za wanachama tunaweza tukafanya vitu vikubwa. Kama tu tunaweza kuchangia vitu vidogo vidogo na tukafikisha mamilioni ya hela kama mashabiki kupitia kama mnajua kupitia mitandao tushai kufanya vitu kama hivyo. Na hiki pia tunaweza tukafanya na timu yetu ikaweza tuna vitu vingi vya kufanya. Timu kama Simba sasa hivi ni timu kubwa, inatakiwa iwe na vitu vikubwa kama vile ambavyo vinasemwa kwenye makaratasi, lakini tunapaswa sisi mashabiki pia au wanachama kusapoti kwa kiasi kikubwa ili vile vitu viende na vionekane na vifanyike. Timu kama Simba leo inatakiwa kuwa na uwanja wake. Timu zingine zinakuja nyuma, zinafanya vitu vikubwa, lakini timu kama sisi hatuwezi kufanya vitu hivyo. Kwa nini? Tunaweza kwa sababu nguvu ya hizi timu ni wanachama. Kama ni wanachama na mashabiki, au wanachama na mashabiki unawatumiaje ili uweze kufika hatua ya mbali zaidi? Kwa hiyo nafikiri kusaidiwa au tajiri kutoa, atoe yeye kwa upande wake, lakini na sisi pia tuweke mkono wetu katika kuisupport timu yetu.
Mtoe. Aggy, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana Aggy Simba huyo.